Mwanasheria mkuu wa serikali amewasilisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2019, na hapa hebu tusikie sehemu ya uwasilishaji huo hususan katika sekta ya afya na swala zima la kujipima kwenye virusi vya ukimwi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi sura ya 431 inapendekezwa kufanya marekebisho kwa lengo la kujumuisha katika sheria hiyo masharti ya kujipima virusi vya ukimwi. Marekebisho haya yanalenga kuainisha wajibu kwa mtu anayejipima virusi vya ukimwi na mtu anayetoa au kusambaza vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi na kumwezesha waziri kutoa miongozo ili kuhakikisha kuna usimamizi wa viwango vya vifaa vya kujipimia virusi vya ukimwi vinavyosambazwa na kuuzwa kwa watumiaji. Inapendekezwa pia kuweka wajibu wa kutunza siri kwa mtu anayemsaidia mtu mwingine kujipima na kufanya kitendo cha kutoa siri kuwa kosa chini ya sheria hii. Aidha, marekebisho mengine yanayopendekezwa katika sheria hii ni pamoja na kuondoa matumizi ya maneno kuishi na ukimwi na badala yake kutumia maneno kuishi na virusi vya ukimwi. Kifungu cha 16 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuruhusu majibu ya vipimo ya mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18 kutolewa pia kwa mzazi, mlezi au mtu mwingine ambaye mwenye vipimo anamwamini. Kifungu cha 27 kifungu kidogo cha 3 kinarekebishwa kwa madhumuni ya kuongeza adhabu kwa kosa la kutoa taarifa za kupotosha kuhusu tiba au udhibiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Marekebisho haya yanalenga kuzuia watu kutoa matamko kuhusu tiba ya ukimwi bila ushahidi wa kisayansi. Kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza kinarekebishwa kwa dhumuni la kuboresha utaratibu wa ukusanyaji wa taarifa za utafiti kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa mujibu wa marekebisho haya, TACAIDS itashirikiana na NACP katika ukusanyaji wa taarifa za utafiti wa masuala ya ukimwi na kuziwasilisha kwa waziri ili zitolewe kwa umma. Kifungu cha 47 kinarekebishwa kwa lengo la kuiwezesha mahakama kutoa amri ya fidia kwa mtu aliyeambukizwa virusi vya ukimwi kwa makusudi.